Mambo ni vipi, mambo ni aje mtu wangu, na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Sasa leo hii nimeamua nikusogezee taarifa ambayo ina trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii ambayo inamuhusu Kuhani Musa. Sasa kabla sijaanza kukusogezea taarifa Kuhani Musa, acha nikusogezee pia vile vile alichokiongea Kuhani Musa kufuatia ibada yake ya Jumapili. Kuhani Musa ameongea mengi ya moyoni na kusema kuwa alipigiwa simu katikati ya maombi na aliachilia maombi akizani kuwa aliyempigia simu ni muumini au ni mtu ambaye anahitaji huduma ya kiroho, lakini haikuwa hivyo, bali ilisikika sauti ya mwanaume ikimuomba fedha. Yaani huyo mwanaume alivyompigia simu akamwambia ana machafu yake kibao ya Kuhani Musa, na huyo mwanaume amelipwa shilingi milioni 30 kwa ajili ya kumchafua Kuhani Musa. Sasa Kuhani Musa akamuuliza yule mwanaume, kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnatakaje? Lakini yule akasema kuwa kama una milioni 50 unaweza ukatutumia ili tusiendelee kukuchafua, wala ili swala la kukuchafua basi tunalifumba fumba. Lakini mwisho wa siku Kuhani Musa yeye akashikilia ukuhani wake na kumwambia kuwa sijalipenda dili lako. Kwa hiyo wakaachana na hiyo mada ya kinamna hiyo. Ni Kuhani Musa aligoma kutoa milioni 50 na kufuatia kile ambacho alichokiongea Kuhani Musa akasema siwezi kutoa hata senti 50 kwa sababu mimi ni msafi mbele za Mungu. Kwa hiyo Kuhani Musa yeye amejiweka kuwa msafi mbele za Mungu. Lakini kufuatia hiyo hiyo habari, Mange Kimambi kufuatia ukurasa wake wa Instagram, pia vile vile Mange Kimambi kupitia page yake ya Mange Kimambi, yeye ameeleza mengi sana ambayo ameyafanya huyu Kuhani Musa. Nikianza na Mange Kimambi, kile ambacho alichokiandika akasema, huyu jamaa sijui nianze wapi. Story ya huyu Kuhani Musa, huyu baba ni famous na yeye kama kina mwa fulani na tabia mbaya mpaka kamzidi mwa fulani. Huyu baba alishauaga zamani, mke akamkimbia nje ya nchi ili kuokoa maisha yake sababu ya abuse. Kwa Mange Kimambi kufuatia ukurasa wake wa Instagram ameanza kwa kumuelezea huyu baba kinamna hiyo hapo. Sasa nikiwa naendelea kile ambacho alichokiandika Mange Kimambi akasema, sasa huyu baba alikutana na mdada miaka iliyopita, mahusiano yao yalianza kwa kumbaka. Alimbaka kwa bastola kichwani, yani na hivi huyu baba hawezi kulala na mwanamke kikawaida, yani hapandishi mizuka mpaka amweke bastola kichwani au panga shingoni au ndiyo inasimama. Zenvui hata nguo anafungua tu zipu anatoa. Yani huyu baba anafanya mapenzi kinamna hiyo hapo ambayo Mange Kimambi ameelezea kufuatia ukurasa wa Instagram. Yani hapendi kufanya mapenzi kawaida, yani hata muwe kwenye relationship ni lazima akutolee bastola akuwekee mdomoni au kichwani ndo jogoo wike. Mke wake alichoka hizi mambo, akaona kuna siku atashutiwa kwenye tendo la ndoa, akakimbia Tanzania. Sasa baada ya kumbaka huyu dada, haikupita muda sana akamtafuta akamwambia kuwa nina mimba kuhani. Anamwambia atoe, yani kuhani anamwambia huyu dada ile mimba aitoe. Dem akagoma kutoa mimba. Basi kipindi chote cha mimba wanaendelea kulalana na bastola kichwani. Baada ya mtoto kuzaliwa, wazazi wa yule binti wakamuita pasta kutaka kumuoa binti yao, lakini pale pale pasta naye akabadilisha maamuzi yake ya kusema kuwa hawezi kuoa huyo binti. Lakini kufuatia tukio hilo, naye binti akaamua sasa kuilea ile mimba na mpaka mtoto akazaliwa na kuanza kuhangaika kwenye vitendo tofauti tofauti apate huduma ya mtoto. Yaani huyu binti alianza kuhangaika kwa kufanya vitendo tofauti tofauti ili aweze kupata huduma ya mtoto, ikiwemo alielekea mpaka mahakamani ili aweze kupata huduma ya mtoto. Lakini Kuhani Musa yeye akaanza kukumtishia kuwa atamuua, la sivyo apotee kabisa nchini kama mke wake wa mwanzo, sababu anamharibia image yake. Akawa anaenda polisi kushtaki vitisho. One day kuhani kumshuti, akaenda mpaka kwa wazazi anawatishia kuwa wamcontrol binti yao, la sivyo atawaua na wao atawaua. Binti akaendelea kwenda polisi, anawaambia polisi hakuna msaada, maana kuhani ni tajiri.
Anafungua kesi ila RB namba hawampi huyo binti, wanamwambia ataposti amzalilishe kuhani. Yani polisi na wao wamekuwa wakimlinda huyu kuhani kwa kuhofia kuwa binti anaweza akachukua ile RB na kuposti katika mitandao ya kijamii na ikamfanya kuhani azidi kuzalilishwa. Baada ya hapo binti akaona aende mahakamani kudai matunzo ya mtoto, ndipo dokumenti za kudai matunzo ya mtoto. Mwisho wa mahakama ikaamuru kuhani alipe child support ya shilingi 1,200,000 kila mwezi, alipe school fees ya mtoto kama inavyoonyesha katika ripoti ya mahakama. Since judgment inatoka ndo mambo yamekuwa hatari zaidi. Yani baada ya hiyo taarifa ya mahakama kutoka kuwa kuhani inabidi alipe 1,200,000, ndio mambo yameanza kuwa mabaya zaidi. Yani binti wa watu kila kitembea mara anashtuka kama vile anafuatiliwa nyuma na gari, hazielewi, yani kama anawindwa kinoma noma. Binti anaogopa anytime atauawa. Mimi baada ya kuletewa hii kesi na familia ya huyu binti imebidi nije nayo public ili wananchi wajue lolote litakalomkuta huyu binti ni kuhani Musa kafanya ili akwepe kulipa child support na afiche wafuasi wake kuwa yeye ni mzinzi, anatia waumini mpaka anawazalisha, alafu hataki kutunza mimba wala mtoto. Jamani, salini majumbani tu. Kwa Bibi Mange Kimambi kufuatia kurasa yake ya Instagram amewaasa pia vile vile waumini waweze kuendelea tu kusali majumbani tu, kwani kwenda katika makanisa ya manabii hamna chochote, kwa sababu kama hivyo tayari ishajitokeza huyu binti anatishiwa maisha kinoma. Kimambi kufuatia ukurasa wake wa Instagram ameandika hiyo taarifa, lakini kufuatia kile ambacho kimeandika Mange Kimambi, wadau wengi sana wametoa maoni yao, lakini Mange Kimambi kubwa zaidi amewaasa watu waendelee kusalia majumbani tu. Sasa nikianza na huyo wa kwanza akasema ilete, nikianza na huyo wa kwanza da toa tu, hilo ni janga la taifa. Huyu mwingine anasema dada huyu kuhani au huyu mwingine anasema ameweka emoji ya kucheka, lakini mwingine anasema huyu ndo ambaye kasema msafi mbele za Mungu. Kuna huyu mwingine anasema sina hamu na waamini wake na Tembo na Msuguri wanavyonishambulia jana. Huyu mwingine anasema kilichomkuta Nana Dolls na kuhani kitamkuta. Huyu mwingine anasema huyo kuhani ni mbakaji tu. Huyu mwingine anasema msafi wa roho atakuwa yeye. Huyu mwingine anasema wengi wanajisemea kuwa wao ni wasafi mbele za Mungu, lakini mbele za Mungu hakuna mkamilifu daima. Sisi sote ni wakosefu kwa Mungu. Na wewe pia vivyo unaweza ukatuandikia maoni yako yakiwa ni muhimu sana kufuatia tukio hili ambalo limeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii baada ya Nabii Musa kujiita yeye ni msafi mbele za Mungu na Mange Kimambi kuweka historia ya Nabii Musa na yale yote ambayo aliyafanya kumfanyia huyo binti ambaye alishauriwa kuwa atoe mimba, lakini binti akakaza mpaka pale mtoto alipozaliwa. Lakini Nabii Musa amekuwa hakimtishia maisha ya kumuua huyo binti pia vivyo na wazazi wake. Jambo la msingi na la muhimu zaidi ni kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Na kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi.